Ukisikia vita ni vita mura, basi vita ya dabi ya Mzizima inaenda kupigwa kesho katika dimba la Mkapa, na hapa niko na kaimu msemaji wa timu ya Azam FC HASHIM IBWE ambaye niko naye hapa kuelekea katika mchezo huo. Pengine tuambie jinsi ambavyo Azam amejiandaa. Na kumbuka Azam hawa waliwapasua Simba. Simba ametoka kupasuliwa bwana kwenye mechi za kimataifa. Itakuwaje hiyo mzee? Mambo vipi?
Mambo yangu safi kabisa, nyeupe kama tishu wanasema watoto wa mtaani. Pamenyooka. Tunategemea kucheza dhidi ya Simba kesho majira ya saa 1 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu kila mtu anategemea hivyo, kwa sababu ya quality ya kila timu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, nafasi ambayo tuko, kwa sababu zinazocheza ni top flight teams, sio? Simba wana timu nzuri kucheza dhidi yao, lakini pia tuna timu nzuri kuwakabili Simba. Kwa hiyo tuna imani kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwetu kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, na tutakuwa na wakati mzuri timu zote mbili.
Vita ni vita mura. Simba mliwapasua, unafikiri wataingia kiwepesi kabisa kuona Azam hawa hapa afu ndo ambao mliwafanyia kitu mbaya?
Haiwezekani. Unajua sifa moja ya timu kubwa ni kwamba ukimfunga hesabu inayokuja iwe ni hesabu kali zaidi kuliko hesabu ya kwanza, ili hali yeye tayari atakuwa ameshachora ramani yake na yeye kujua kwamba anaweza kuiwin vipi hiyo vita. Sisi kwetu kama Azam FC tunachukua ni changamoto ya kawaida kwanza. Tunasimama kwenye maandalizi yetu ambayo tunaamini kwamba yanatosha kucheza dhidi ya Simba, lakini hatuamini na hatutaki kukubali kwamba Simba watakuja kwenye hiyo mechi kutukabili kwa wepesi. Sisi kwa upande wetu tumeshasahau kwanza kama pia tuliwahi kuwafunga kwenye raundi hii ya kwanza. Raundi ya kwanza hii ni raundi ya pili, ligi imebadilika, timu zimechachamaa, zinapambana, kila mtu kutafuta nafasi yake, kujua wapi anaweza kujificha. Lakini kikubwa nafikiri itakuwa ni namna ambavyo sisi tumejiandaa kucheza dhidi yao kuliko wao ambavyo watakuwa wanatufuata leo, ijapokuwa tunachukua tahadhari zote. Simba ni timu nzuri, we know what they can do.
Wanasema kisu cha buchani kinakuwa na makali kwa sababu kinatumika mara nyingi. Simba kutoka kwenye mchezo wa kimataifa wamepoteza, ndio advantage kwenu kwa Simba, mnafikiri kuto kucheza kwa muda mrefu kwenu na Simba kucheza kwa siku za hivi karibuni, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina
Kwenye mashindano ya kimataifa? Licha ya kwamba wamepoteza, unajua wamecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya, mchezo wa pili dhidi ya Raja. Ni timu za daraja la juu ambalo nafikiri kwenye ligi yetu hapa Tanzania unaweza kuiweka kwenye profile ya hizi timu tatu, Azam, Simba, Yanga, hapa ndio unaweza kuwaweka hao. Kwa hiyo wenzetu wamepata kitu kizuri zaidi, lakini tuna imani pia tumepata kitu kizuri kwa sababu hata sisi tumecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya KMKM, dhidi ya Mlandege. Kuna mchezo ambao umechezwa kwa dakika 60. Huo ni mtego, usikubali. Tumecheza dakika 60.
Na mtego wa Simba huo.
Mimi nimesema tu huo ni mtego. Timu yetu imecheza dakika 60 kipindi, 60 kipindi, maana yake ni 120 kwa vipindi vya mchezo wa kawaida. Kila mtu ame showcase, tumetoa nafasi kwa wachezaji wetu wa vijana kucheza, tumewaona kile ambacho wanaweza kufanya kwenye hizi mechi. Kwa hiyo we are all proud na kile ambacho timu yetu inaweza kufanya. Tunajua wenzetu wametoka kwenye changamoto ya kimataifa, pengine watu wanaweza kudhani inaweza ikawa ni mechi nyepesi kwa sababu hivi visu viwili vikikutana matokeo yanaweza yakawa vipi. Tunasubiri tu dakika 90.
Tunafahamu kifaru akijeruhiwa jinsi ambavyo anakuwa na hali mbaya na ule ukali ule, sasa huyu unakutana na Simba. Simba akijeruhiwa anakuwaje?
Simba akijeruhiwa of course anakuwa kichaa, unajua eh? Simba akijeruhiwa inakuwa ni anakuwa ni mnyama tofauti. Inaweza ikawa ni mara mbili ya vile ambavyo umemzoea, maana yake anatafuta kujihami. Lakini si unajua kwamba chatu naye pia ili akuviringite ni lazima mkorofishe. Yaani chatu ni mpole, yuko tu amejilalia kwenye barabara, ukigusa tunapigia loki hivi nyuma huko, alafu tunabananisha mbavu.
Na huyo ni Azam sasa. Kwa hiyo Chatu ni Azam.
Sisi mwendo wetu ni wa taratibu, ni wa kutambaa na tumbo hivi. Tukinyanyuka tunanyanyuka na wewe. Lolote linawezekana.
Azam wanaonekana wakikutana na Simba na Yanga kila mchezaji anaamka. Lakini zile timu za kawaida hizi, yani Azam unakuwa waoni kwenye ubora ule ambao tunawaona. Ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja Azam, lakini kienda kwenye timu zile zingine nao wanakuwa na dalili zile zile, au ndio Chatu anaobadilika kutokana na mazingira?
No, hayo ni mawazo tu, hayo ni maoni tu. Sisi timu yetu ni ile ile. Haijalishi tunacheza big match, tunacheza middle match, tunacheza low match kama ambavyo watu wanazitafsiri.
Sisi tuna timu ile ile ambayo inacheza mechi zetu kwa ukubwa ule ule na kwa utaratibu ule ule ambao umezoeleka. Nyakati ndo huwa zinatukataa na kutuhukumu kwa vile ambavyo inafaa, kwa sababu hata hizi timu ambazo naingia kwenda kucheza nazo ni timu ambazo zinakwenda kutafuta alama tatu dhidi yako, na ukiifunga Azam FC maana yake kuna namna umejiboost kupata alama, lakini hata morali umeitengeneza kwamba tuna morali nzuri, tumewafunga Azam, inawezekana kuwafunga Mtibwa, inawezekana kuwafunga nani, hebu twende tukawakanyage na hao. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo sisi Azam Football Club tutakavyocheza mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtibwa, dhidi sijui ya Kagera Sugar, ndivyo ambavyo tutacheza na timu nyingine yoyote kwa mtiririko ule ule, kwa sababu team is always a team na hakuna ambacho kinabadilika.
Moment ambayo mliifunga Simba ilikuwa ni kubwa sana pale Chamanzi. Ukiachana na Chamanzi tu lakini kuna wale wapinzani wa Simba nao walifurahi sana kama mliungana hivi. Hebu tukumbushe ile moment ilikuwaje, maanake hata nadhani hata shughuli viwandani zilikuwa zimesimama.
Kuna raha ya kupata matokeo mazuri kwenye mechi kubwa na ndicho ambacho kilitokea. Mashabiki wa Azam Football Club walishangilia vya kutosha. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walitoa tamko la utani kwamba mashabiki wa Azam FC kesho msiende kazini, wakiwauliza vipi, waambieni tunaumwa ushindi wa jana. Umeelewa eh? Kwa hiyo wanaumwa ushindi wa jana kwa kile ambacho tulikifanya kwenye ule mchezo.
Wanaumwa?
Kwa hiyo tunafurahi kuona tunapata support ya watu kutoka timu zingine tofauti tofauti, kwa sababu wao wana falsafa yao ya adui muombe njaa, lakini sisi tuna enjoy kunufaika na vita ya panzi furaha kwa kunguru. Sisi tunanufaika nayo, tunapenda. The more mechi inasogea, tension inakuwa kubwa zaidi. Kuna baadhi ya mashabiki wa mkopo tunawapata, huwezi kujua, inaweza likapigwa samba zuri, mashabiki wakahamia kabisa. Kwa sisi kama timu ni kitu ambacho tuna enjoy, tunafurahi kuona tunapata na mashabiki yao kutoka pembeni wanakuja kutusupport. Kilikuwa ni kitu kizuri, natamani kuona kinajirudia tena hivi karibuni, na we hope for that inshallah.
Watu hawategemei kuona Azam anajinasua pale alipo. Azam iko kwenye level ya mtu wa tatu kwenye ubora wa ligi, kwenye timu ambazo ziko ligi kuu Tanzania bara. Simba na Yanga wanagombania nafasi za pale juu. Azam hazionyeshi dalili zozote za kuonyesha kwamba kuna siku Azam atakaa pale juu ya Simba na Yanga, yaani au anaondoka kwenye nafasi ya tatu. Hivi unafikiri ni mwaka gani ambao unafikiri au miaka mingapi tuipe Azam inaweza ikafikia level hiyo?
Sisi hatuhitaji muda sana kwa sababu klabu yetu kwanza inaendeshwa kisasa sana, na klabu ambazo zinaendeshwa kisasa mara nyingi zinachelewa kidogo kufikia hiyo climax kwa sababu ni process, sio? Tuko kwenye kuitengeneza hii team tena reshuffle. Tajiri si ndo karudi msimu wa kwanza huu. Kasema amerudi, mashabiki wa Azam Football Club tutafurahi. Sisi tunasubiri tajiri ameshanuna msimu wa kwanza, atanuna msimu wa pili, atanuna msimu wa tatu. Hii Azam Football Club kuna wakati wala hapa hapa kwenye huu msimu wa pili, wa tatu huu hapa kuna watu hawatatamani kukutana na sisi.
Wa nne ndo atakuja kucheka.
Kuna timu ambazo hazitatamani kukutana na Azam Football Club, sio hapa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania.
Toka 2014 mlivyochukua ubingwa mpaka dakika hii hamjachukua tena, na ndo hicho ambacho pengine watu wanafikiri Azam atakuja kuchukua tena lini ubingwa. Hebu ongea na Value Sports, waambie ni lini ambapo unaambia mashabiki wa Azam bwana, ile moment ya mwaka 2004 utakuja kuchukua tena ubingwa.
Sio moment ambayo inafutika kwanza kichwani kirahisi, lakini pia ni nyakati ambayo tunatamani kuiona ikijirudia hivi karibuni. Swala la ubingwa kwa Azam Football Club, tumeshawahi kuchukua ubingwa, tunajua testi yake, na nathubutu kuwaambia watu kwamba hakuna kazi ngumu kama kutwaa ubingwa.
Mbele ya Simba na Yanga.
No, overall tu, kwa sababu ligi sio ya Simba na Yanga peke yake. Kuna timu nyingi ziko hapo zinacheza. Kuna wakati fulani Premier League ilikuwa na prime Chelsea, Manchester United, Arsenal na bado bingwa alikuwa Leicester City, tena with flying colors. Kwa hiyo kwenye ligi mtu yeyote anaweza kuchukua ubingwa. Ubingwa unatengenezwa, timu imeshasukwa kwenye msimu wa kwanza, itaboreshwa msimu wa pili. Si ajabu msimu ujao ukasikia kwamba Azam Football Club ndo mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na ni kwa sababu msimu huu kuna mahali tumeteleza padogo, lakini tunaamini bado iko nafasi kwa sababu mechi 8.
Kwa kauli yako inaonekana kama kuna kujikatia tamaa fulani.
No, ndo najaribu kuambia kwamba inawezekana chochote kikatokea kwa sababu bado kuna michezo minane imesalia.
Hiyo inawezekana hiyo, kwa nini umeweka kipaumbele kuliko kusema tutafanya hivi?
Probability, kwa sababu unachokiwaza wewe na wengine pia wanakifikiria hivyo. Yaani wakati mimi nasema inawezekana kwamba na sisi tutakuwa pale, na wao wanasema inawezekana tutakuwa pale, na tayari wamesha maintain hiyo nafasi, sio? Kwa hiyo still bado nabaki hapo. This is football, anything is possible, we still have hopes.
Mechi ya kesho tumalizie, mechi ya kesho Dhidi ya mnyama Simba, unawaambia nini mashabiki wa Azam? Kwa sababu pia kutakuwa na mashabiki wengine ambao wana support upande mwingine, unawaambia nini pia nao?
Kwanza hatutegemei mechi rahisi kwa Simba kesho. Tunategemea mechi itakuwa ni ngumu, kila mtu atajitoa kwa nafasi yake kuona namna ambavyo anaweza kuaccomplish, lakini kwa sababu ambazo tunaamini sisi kama Azam Football Club tumejiandaa vizuri, tuna wakati mzuri na kikosi chetu, hatuna majeraha. Tunajua kwamba itakuwa ni mechi tough, lakini tutakuwa kwenye upande wa kufurahi.
Hakuna pancha kabisa. E bwana, kesho Ilunga Mbombo, kesho Dube, yani wote, yani kikosi kizima cha wanalambalamba watakuwa kwa Mkapa pale. Nilikuwa nazungumza na kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, ameeleza mengi sana. Mimi naitwa Lugano Ize kutoka Value Sports ambaye nimekupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo. E bwana, asante sana mwanangu, pamoja, kila la heri.
Ciao.